Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa siasa za taifa la Kenya. Kimeumana tena haswa katika serikali jumuishi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Rais William Ruto ameweza kutumiwa ujumbe mkali ambao ni wa kutisha kupitia chama cha ODM. Siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu 2026, ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga Linda Ground walikuwa na mkutano ambao unajulikana kwa jina Special Delegates Convention, mkutano ambao ulifanyika kule Jamhuri Grounds. Wakamuidhinisha Oburu Odinga kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Wakamuidhinisha gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati kuwa naibu kiongozi wa chama cha ODM. In English we do say the deputy party leader, na yule wa Mombasa gavana Abdulswamad Nassir naye akaidhinishwa kuwa naibu kiongozi wa chama cha ODM, na Gladys Wanga naye akapitishwa kuwa mwenyekiti wa kitaifa ODM. Sasa ODM baada ya shughuli hizo kuisha,
Wakaanza kuzungumza.
baada ya harakati hizi za kuwachagua viongozi kukamilika, kila mmoja akaanza kuzungumza. Sasa ni kipi hiki ambacho walipitisha? ODM ilitangaza kuondoka kwa Rais William Ruto ikiwa atafanya makosa haya. Ni kipi hiki ambacho wamezungumza? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweza kusubscribe kwa kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandika kwa subscribe. Tuna kado kule kengele, bonyeza kengele ili kupatikana zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa naibu kiongozi wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana katika kaunti ya Kisii, Paul Simba Arati, alipokabidhiwa kipaza sauti kwa mkutano ule wa Special Delegates Convention, alisema ya kwamba, naomba tusikize, msije mkasema ni matamshi yangu, kwa sababu hayo ndiyo naenda kuchanganua kwa undani. Tumsikize Paul Simba Arati vile alitishia kwamba ODM itaondoka kwa serikali ya Ruto. Tusikize.
Mimi kama deputy party leader wenu leo mmenipa hiyo nguvu, nitahakikisha mahali mzee Oburu haezi fika, mimi na Swamad na Mama Wanga tunakuja kwa hizo region zote, tukae tuongee mambo ya chama. Discipline lazima ikuwe katika chama. Sisi hata kama baba Oburu utaenda kunegotiate kuanzia na UDA, lazima tuheshimiane na wao. Eneo zetu zote ambazo ni wana ODM wakiguza tunabambuka.
Umesikiza vile Paul Simba Arati alizungumza, akasema ya kwamba hata kama Oburu Odinga anaenda kunegotiate, kuwa na mazungumzo na chama cha UDA, lazima, underline the word lazima, must, lazima tuheshimiane na wao. Akaongeza akasema ya kwamba eneo zote za ODM wakigusa tunapambuka. Kwa hivyo tuangalie neno hili kupambuka linamaanisha nini? Kwa Kiswahili linamaanisha kuvuka au kuruka upande wa pili. Swali tunajiuliza, upande wa pili ni upi? Upande wa mrengo wa upinzani. Kwa hivyo wametishia Rais William Ruto kwamba Ikiwa katika uchaguzi ujao wataonyesha nia wasipokubaliana. Kwa hivyo ni kati ya makubaliano ambayo Oburu Odinga anaenda kuzungumza kwa meza na Rais William Ruto kabla ya kuidhinisha ama kupitisha makubaliano yao kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Wakasema ya kwamba kati ya makubaliano wataelewana ikiwa UDA inaenda kugusa eneo zile ambazo ODM wako na wafuasi wengi ama ni ngome za ODM, watapambuka, wataruka, watajiondoa kwa serikali yake ikiwa UDA haiendi kukubaliana. Kumaanisha ODM is for what we call political zoning. Tuseme kama ni Nyanza, UDA isije ikasimamisha mtu, iwe ni wakilishi wodi, iwe ni ubunge, iwe ni ugavana, iwe ni useneta, kiti chochote, ila tu ni rais. Kama ni eneo la Pwani, UDA isiende pale. Kama ni western part of Kenya, UDA isiende pale. Sasa wametishia kuruka waende mrengo wa upinzani ikiwa UDA wataenda katika ngome za ODM. Kwa hivyo ni hatari kubwa ambayo imetangazwa. Ikumbukwe ya kwamba, na hii I've seen it on the way coming, I've smelled it. Paul Simba Arati kwa juma moja ambalo limepita alikuwa na mkutano kule Kisii, akasimama akatangaza hivi: katika mrengo wa upinzani, ikiwa aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta katika wizara ya usalama wa ndani, Dr. Fred Matiang'i atakabidhiwa nafasi ya kuwa flag bearer, yaani kupeperusha bendera hasa katika mrengo wa upinzani. Yeye mwenyewe kama Paul Simba Arati atauza Range Rover yake akambeinie Dr. Fred Matiang'i wa mrengo wa upinzani. Tusikize, msije mkasema ni matamshi yangu na muwekea kwa mdomo. Tusikize.
Wacha kutembeza ndugu yetu kila mahali mkiwa na mtu fulani kwa akili yenu. Sisi wa Kisii si wajinga. Huyo ndugu yetu, nyinyi kama mlikuwa na ajenda, mngesema huyo ndugu yetu mmepea yeye flag bearer. Muone mimi Simba nitauza hata Range Rover yangu katika kampeni.
Umesikiza, amethibitisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Sisemi, jijazie wewe mwenyewe. Kwa hivyo tutarajie mabadiliko makubwa tunapoelekea mwaka ujao wa 2027. Siasa zitashuhudiwa kuwa na mabadiliko makubwa. Wala ambao wako katika serikali wataruka, wala ambao wako katika mrengo wa upinzani wataruka. Tutaona kitaumana tena zaidi. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being whole and heaven. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.